Nitakapokuja ziara katika kila halmashauri, kila wilaya, kitu cha kwanza nipewe taarifa ya kuwepo kwa kamati hizi na kwamba zinafanya kazi. Hicho kitu cha kwanza. Naomba kama kuna mahala kweli hakuna hizi kamati, mkahakikisha hizi kamati zinakuwepo na kamati hizi zinafanya kazi. Lakini kwenye maazimio mmezungumzia swala la kutenga bajeti. Hicho kisiwe ni kisingizio baadaye kwamba tunashindwa kufanya hivi na hivi kwa sababu hatuna bajeti. Hapana, wenzetu walishatupa mpango huu kwamba ni muhimu na kamati hizi zikatengenezwa. Kwa nini tusiweke bajeti? Kama hatuna bajeti, basi tukajibane kadiri tutakavyoweza, lakini tuhakikishe kamati hizi zinafanya kazi katika maeneo yote. Lengo letu la kukutana hapa kama ilivyozungumzwa ni kutengeneza tu mpango kazi wa kuimarisha na kuratibu mawasiliano. Sasa tulioko hapa bado tuna nafasi kubwa sana. Nilikuwa namnong'oneza hapa RMO kwamba kwa sababu imeelezwa kwamba hapa mmetoka na huu mpango mnauleta mkoani, uleteni mkoani, na wiki hii ama wiki ijayo tutaitana katika management yetu ya mkoa, sekretarieti ya mkoa, tutaupitia. Alafu tutatoa maelekezo ya kurudisha katika maeneo yetu tu accommodate hiyo ownership iliyoko inazungumzwa sasa ni mali yetu sisi wenyewe, tufanye kazi. Tufanye kazi tuone mabadiliko yanatokea. Kwa sababu RMO hapa wakati anazungumza ameyataja haya makundi ya ukatili ambayo kwamba huku kwetu Songwe yapo kupigwa. Kwa kweli hakuna sababu. Huo ni ukatili, ni ukatili tu. Kwa maana yake tutakuwa tumesaidia sana kama sio kuondoa, kutokomeza ile swala, kupunguza. Swala la kingono. Maana yake tukizungumzia kingono ni pana. Lakini kuna watoto pale. Hawa watoto wamalizi shule. Watoto wengi wamalizi shule. Ukisikiliza wilaya ya Momba na wilaya ya Songwe, watoto wanaoanza darasa la kwanza wakifika darasa la saba asilimia 19, sijui 29, sijui hawapo. Hizo ni wilaya mbili, Songwe ya Mkwajuni na Momba, asilimia 20 na kitu hawafiki darasa saba, lakini wengi ni watoto wa kike. Maana yake hapa kuna ukatili hapa wa ngono unaendelea pale. Na kwa upande wa shule za sekondari, takwimu ambazo mimi nimepewa na ugeni wangu kwa wanaoanza form 1 wakifika form 4 asilimia 40 haipo kwa Songwe, Mkwajuni na Momba. Nazungumzia wilaya hizi mbili. Kwa kweli hizo wilaya mbili zina shida na lazima huu mpango tuuharakishe kupitia pale mkoani, tuwapelekee waumiliki hiyo ownership, waumiliki wao kwao, na tuone mabadiliko. Watoto wakianza darasa saba wamalize darasa, wakianza darasa la kwanza wamalize darasa saba, wakianza form 1 wamalize form 4. Mimi naamini huu mpango utafanikiwa. Na ndio sababu hapa Chifu Nzunda yuko hapa na msaidizi wake. Hawa watu ni muhimu sana katika jamii hiyo. Na hawa wako kwenye kamati za amani, lakini wapo kwenye kamati za MTAKUWA. Viongozi wa dini wako hapa. Hao ndio watasikilizwa sana katika jamii. Wote tunajikabidhi kwao, wanatunza roho zetu. Umiliki huu utakuwa ni mkubwa kwetu sisi wote, na elimu hii tunayoipata na mawasiliano haya yatafika kwa urahisi sana katika jamii ambayo sisi tunasimamia na kuiongoza. Kwa hiyo naamini kabisa kabisa kwamba haya tuliojifunza hapa, tuliojadiliana hapa kwa siku hizi mbili, hatakuwa ya bure, lazima yatakuwa na manufaa sana. Tusiishie kuyazungumza, kuyajadiliana, lakini tukayafanyie kazi, kwa sababu kuna hiyo tabia kwamba mnaweza mkatoka na mambo mazuri sana alafu mambo haya yanaishia jumla kwa jumla. Ndio sababu nimesema pamoja na mambo yote haya, lakini kila tutakapofanya ziara, na mkuu wangu wa mkoa nitamwambia hivi, ukifanya ziara huko, kitu cha kwanza Tupate taarifa ya jambo hili linaleta mabadiliko gani katika jamii zetu. Naamini na sisi tutaingia kwenye orodha ya watu ambao wanatendea vema jamii ambayo iko chini yetu. Vinginevyo na sisi tutakuwa tunaingia kwenye kundi la kutokutendea vema jamii yetu.
Pia elimu ya makuzi na malezi ianzie katika ngazi ya familia. Kama ambavyo tunajua kwamba watu ambao wamefanyiwa ukatili wakati wadogo, basi wakikuwa wakubwa wao ndo wanakuwa makatili zaidi. Kwa hiyo elimu ya makuzi na malezi ikianzia katika ngazi ya familia itatusaidia kupunguza matukio ya ukatili. Lakini tuendelee kuelimishana katika jamii kwamba pale ambapo wanaume watakuwa wamefanyiwa ukatili, basi wasione aibu, wavunje ukimya na kutoa taarifa. Itasaidia na mwanaume mwingine kutokukaa kimya, kwa sababu ataona kwamba hiki ni kitu ambacho hakikubaliki na hivyo ataenda kutoa taarifa.
Kushirikisha paralegal inaweza ikawa na ufumbuzi zaidi. Jamani, kwa wale ambao tufahamu paralegal, hawa paralegal ni watu ambao wanahusika kwa Kiswahili fasaha wanaitwa wasaidizi wa kisheria ambao wanapatikana kwenye ngazi za chini kabisa. Hawa wanapewa mafunzo, nafikiri wako under LCF. Bila shaka hawa watu wakishirikishwa, na bahati mbaya wanaposhirikishwa hawa watu utambulisho kamili wanakuwa hawana bado, lakini nafikiri wasaidiwe ili wapate utambulisho na wafahamike na waingie kwenye kila hizi ofisi. Kwa mfano mtendaji ana kikao, yeye anaweza akatoa, kwa sababu hawa paralegal wenyewe wamefundishwa elimu ni namna gani ya kuzungumzia masuala ya ukatili wa kijinsia, hayo masuala ya mirathi, sijui yani masuala mengi sana wamefundishwa, lakini hawapewi nafasi kwa sababu moja tu. Hawa watu wanatoa sheria kwa yani msaidizi wa kisheria yeye hana gharama yoyote. Wakiwezeshwa kiuhalisia na wakapewa nafasi ya kusajiliwa, wanaweza wakasaidia zaidi kuweza kuepusha hili swala la watu kukosa haki. Lakini ukae ukijua katika haya maeneo wanaweza wakawezeshwa, sijajua kwa nyinyi kama serikali labda na watu wengine, wanaweza wakasaidiwa hata vile vitendea kazi. Ndio tulichojadili hapa, kusaidiwa vitendea kazi ili wafike katika maeneo kwa upana zaidi kuliko wakategemea vikao.
Ushauri wangu, ninachopendekeza sana sana, mimi naona kama wafanyakazi ngazi ya jamii wangeongezwa, kwa sababu kila mtaa kuna mfanyakazi mmoja tu, na kuna mitaa mingine ni mikubwa. Utashangaa mtaa mmoja una mashina hadi 8, 10, mashina 9. Kwa hiyo mtu mmoja kuibua yale matatizo katika ule mtaa wote inamletea shida. Ataibua ndio, lakini hatomaliza yote. Kwa hiyo nilikuwa napendekeza kama ingekuwa inawezekana, wafanyakazi ngazi ya jamii ndio watu ambao wanashinda na jamii na ndio watu ambao wanajua mazingira ya ndani ya jamii yao. Wangeongezwa na wangepewa uelewa zaidi, kwa sababu asilimia kubwa wafanyakazi ngazi ya jamii ni wale watu ambao wengi wao hawana elimu, elimu yao darasa la 7 au waliishia form 4 hivyo. Kwa hiyo mara nyingi mfanyakazi ngazi ya jamii huwa muda mwingi huwa tunapewa uelewa, huwa tunaongezewa ujuzi kwamba ukiona jambo hili inatakiwa ufanye hili, ukiona hivi inatakiwa ufanye hivi, kwa sababu viongozi wetu wanakuwa wako busy na kazi zingine ofisini. Ni vizuri wale ambao sisi tupo kwenye ngazi ya jamii tungeongezewa uelewa na vile vile tungeongezwa katika kata zetu au katika mitaa yetu kulingana na ukubwa wa mtaa, ili kufanya kazi kwa bidii.